Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Dostaja Daily Tips. Habari za siku, natumaini mko salama. Karibuni tuendelee kupata dondoo mbalimbali za maisha, malezi na familia pamoja na dondoo za afya. Kwa wale wageni, tafadhali fanya kusubscribe, weka notification ili tunapo upload video mpya uwe wa kwanza kupata taarifa. Karibu. Nataka nikuulize swali moja, mpenzi msikilizaji wa channel ya Dostaja Daily Tips. Je, unaweza kumlea mtoto bila kumchapa fimbo? Kuna baadhi ya jamii ambazo hazitumii fimbo kulea watoto, lakini kuna baadhi ya jamii ambazo zimezoea sana kutumia fimbo. Lakini pia hata katika vitabu vya dini tumeambiwa tusimnyime mtoto viboko, kwa maana ya kwamba ni lazima tuwaadabishe watoto wetu na tuwalee katika misingi ambayo inatakiwa au katika misingi ambayo ni sahihi. Lakini nataka tuongelee leo kuhusu swala la kutumia fimbo. Je, unatumiaje fimbo kumlea mtoto? Kwa sababu fimbo hiyo hiyo inaweza ikamnyoosha mtoto akawa mwema, lakini fimbo hiyo hiyo ukiitumia vibaya inaweza isimsaidie mtoto katika makuzi yake. Malezi bora huhitaji msingi imara, kama ilivyo katika ujenzi wa nyumba. Tunaona katika ujenzi wa nyumba ukikosea kwenye msingi, ina maana umekosea nyumba nzima, kwa sababu inaweza ikaja ukakaa baada ya muda ile nyumba ikabomoka. Kwa hiyo hata malezi tunatakiwa tuanzie kwenye msingi ambao ni imara. Katika jamii zetu hasa za Kiafrika limekuwa jambo la kawaida sana kuwachapa watoto bila mpangilio ama kuwapiga makwenzi. Yaani mtu anamwadhibu mtoto kama anapiga mwizi, kumkaripia kwa sauti ya juu, yani kufoka, hata kumtukana mtoto uliyemzaa mwenyewe. Yani limekuwa ni jambo la kawaida sana. Ukipita mitaani huko utashangaa, unakuta mama anamtusi mtoto, na mtu akidhani kwamba hapo ndo anamfunza mtoto. Tunakosea kabisa, tunakosea, kwa sababu unapomtukana mtoto, wakati tunakaa baadaye tunawaambia watoto, wewe usitukane. Hapo sijui sasa unakuwa unamfunza nini mtoto? Usitukane wakati wewe mzazi unatukana. Hii inakuwa ni ngumu sana katika malezi. Ndio maana leo tukasema leo tuongelee kuhusu swala la viboko. Lakini kuchapa mtoto ni sawa, lakini je, unamchapaje? Kwa kipimo kipi? Kwa sababu saa nyingine unaweza ukatumia hiyo fimbo vibaya na ikamfanya mtoto akakuchukia ama akawa mjeuri. Kwa sababu ni lazima unapomwadhibu mtoto kwanza ajue kosa lake, pili usimwadhibu ukiwa na hasira, tatu usitumie maneno makali pale unapomwadhibu mtoto. Kwa hiyo hebu tuangalie baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya katika malezi ya mtoto, aidha kwa kutumia fimbo kwa kipimo ama kwa kutokutumia fimbo pia, lakini mtoto akawa na adabu. Tunaweza tukaona nyenzo kuu nne za kujenga msingi bora wa malezi yenye uadabishaji chanya na ambayo hufikia malengo endelevu ya mzazi kwa mtoto wake. Kwa hiyo hebu tuangalie nyenzo ya kwanza ambayo ni kuwa na malengo ya muda mrefu juu ya mtoto wako. Unajua kwenye swala la kumkuza mtoto tangu anapozaliwa hadi utu uzima sio kazi ndogo. Lakini wazazi wengi mara nyingi wanaanza safari hii ya malezi bila kufikiria mwisho wa safari utakuwaje. Na ukifanikiwa kujua malengo ya muda mrefu kwa mtoto wako, wewe mwenyewe utakuwa mfano wa kuigwa. Kama unataka mtoto wako awe mwema na mwenye msaada kwa jamii, anayeweza kufikiri, msikivu, asiye mkorofi, mwenye upendo kwa watu wote na mengine kama hayo, lazima utembee katika nyayo hizo.
Ili mtoto aweze kukuiga wewe. Kwa sababu unapokuwa na tabia ya tofauti katika malezi, katika makuzi ya mtoto, mtoto anakuiga wewe kama ulivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema utapanda mahindi alafu ukaja kuvuna viazi, hapana. Kwa hiyo wazazi tujiangalie kwanza, sisi tunaishije, lakini tuangalie malengo yetu kwa watoto wetu, tunavyowalea. Je, tunategemea nini baadaye katika utu uzima wao? Na kitu ambacho hatukifahamu watu wengi ni kwamba mtu mzima unayemuona sasa hivi tabia yake mara nyingi ina reflect makuzi ambayo aliyapata tangu utotoni. Vina affect, ni vitu vidogo sana lakini vina affect maisha ya mtu yote. Kwa hiyo tuwe makini sana na tujipange kabla hatujaanza malezi, lakini hata ikitokea umeanza malezi bila kujipanga, hebu tujitahidi kufuatilia sana na kusoma vitabu mbalimbali na kuangalia malezi ambayo yanaweza kuwa ni mazuri kwa watoto wetu. Kwa hiyo tuweke malengo ya muda mrefu kwa watoto wetu ili waweze kuwa watoto ambao wanaweza kuleleka bila kupigwa sana kupita kiasi, kwa sababu kuna wazazi wanawapiga watoto mpaka wanawaumiza. Fimbo itumike vizuri katika malezi, wazazi tafadhali. Na sio lazima kutumia fimbo tu. Kuna adhabu ambayo unaweza ukampa mtoto na mtoto akaelewa kwamba nimepewa adhabu hii kwa sababu nimekosa jambo hili. Kwa hiyo tutumie fimbo kwa kiasi, lakini kwa hekima, bila hasira, lakini pia tuangalie ni kitu gani na ni mara ngapi au ni wakati gani tunatakiwa kumchapa mtoto. Uwe umeshamuonya mara ya kwanza, ya pili, unaona nimerudia mara mbili tatu, hii tatizo mbona linajirudia. Sio kila kosa kibao, kila kosa fimbo. Yaani mtoto anakuwa hana amani wala raha. Hiyo inamsababisha na kumwathiri makuzi yake kisaikolojia. Nyenzo ya pili ambayo tunaweza kuitumia ni kumtengenezea mtoto mazingira ya upendo na mawasiliano. Upendo na mawasiliano kati ya mzazi na mtoto na kwa jamii yetu kwa ujumla huishia umri wa kuhudhuria kliniki, yani maximum hapo ni miaka 5. Lakini ili kumkuza mtoto mwema, na tunatakiwa kumuonyesha upendo wakati wote na kumpatia taarifa muhimu hasa kuhusu mabadiliko ya kimwili pale anapoelekea kubalehe. Mfanye mtoto awe rafiki na kwamba kuwa mzazi sio lazima mtoto akuogope, bali akuheshimu na kukuthamini. Kwa hiyo tujitahidi kuongea na watoto, kujua mawazo yao, kujua maoni yao. Pia unaweza ukamshirikisha katika mambo mbalimbali mnayofanya hata katika familia, naye anaweza akatoa ushauri wake. Kwa hiyo ukimtengenezea mtoto mazingira hayo ya upendo na mawasiliano, atakuwa rahisi sana kufunguka pale ambapo anapata tatizo. Tunaona namna ambavyo sasa hivi hali ilivyokuwa mbaya kwa watoto. Watoto wananyanyasika sana, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Kwa kweli Mungu atusaidie. Ni vyema tukawa karibu na watoto wetu, tukawaonyesha upendo, tukawapa nafasi ya kuwasiliana na sisi kwa ukaribu bila hofu, kuliko kutumia fimbo zaidi na ubabe. Tunapowapa nafasi hiyo, ni rahisi mtoto akiwa na jambo lake anaweza akakushirikisha kama mzazi na wewe ukaweza kufuatilia kwa ukaribu. Nyenzo ya tatu ambayo tunapaswa kuifahamu ni kwamba tunatakiwa kuelewa kwamba watoto wanafikiri na kuhisi juu ya mambo mbalimbali kama sisi tunavyofikiri, lakini tunatakiwa tuweze kuelewa hisia na fikra za watoto juu ya mambo ambayo wanaweza kuyafikiria kulingana na umri wao. Unajua watoto ni binadamu na wao, sema tu wanakuwa ni wadogo, uwezo wao wa kufikiri unaweza usiwe mkubwa kama ule wa mtu mzima. Kwa hiyo na wao tuwape nafasi, kwa sababu unakuta mzazi anampiga mtoto mdogo kisa analia. Hawa watoto wachanga, unalialia nini? Utajua mwenyewe.
Saa nyingine unampa na kakibao, maskini wa Mungu, mtoto hata haelewi kinachoendelea. Saa nyingine analia kwa sababu labda hata nguo aliyovaa labda amejikojolea, kwa hiyo anahitaji msaada wa kutolewa. Saa nyingine analia njaa, kama hujamjulia ratiba yake ya kumpa chakula, labda njaa imemshika. Saa nyingine analia joto, unakuta mzazi anamchapa mtoto. Na saa nyingine wazazi tunakuwa na stress zetu, lakini pa kuzitolea ni kwa kuwapiga watoto. Hiyo sio sawa. Tujaribu kujali hisia za watoto wetu pale ambapo tunaweza kuona na kuangalia kwamba huyu mtoto kwa nini analia. Mkague na ujue ana shida gani na umsaidie. Hivi vipigo vya mara kwa mara ambavyo saa nyingine havina sababu vinawatengenezea watoto kuwa na tabia ya ukorofi na kuamini kuwa matatizo hutatuliwa kwa njia ya ugomvi. Kwa hiyo tunawajengea usugu katika kupigwa pigwa ovyo, kuchapwa chapwa ovyo. Tujitahidi kuwachunguza watoto wetu na kuweza kujua wana tatizo gani pale ambapo unaona ameonyesha hisia yake aidha kwa kulia au kwa kupata huzuni, tuongee nao. Lakini kama ni mtoto ambaye haongei, ni mchanga bado hajaweza kuongea, mkague na ujue ana shida gani. Kwa hiyo tujaribu kuelewa na kuchunguza hisia za mtoto. Nyenzo ya nne ambayo tunatakiwa kuifahamu ni kwamba adhabu ni malengo ya muda mfupi. Usiwe unalenga kwamba wewe ndio maisha yako yote utakuwa unampiga mtoto ovyo. Kuwa na adhabu tu kwa kipindi fulani, kwa malengo fulani, kwamba mtoto huyu nitampa adhabu hii, lakini au nitamchapa kwa sababu hii, na mtoto wako atakuwa na adabu. Sio kwamba ndio malengo ya muda mrefu wewe kila siku kumpiga mtoto unaona ndio unafaidi, au manake zaidi sana mzazi hapo ndio unaona kama unafaidi, lakini mtoto unamuumiza zaidi kimwili kuliko kugusa ubongo wake. Kwa hiyo wazazi, kwa malezi ambayo tunalenga watoto wetu baadaye wawe watu wenye kujielewa, tufuatishe nyenzo hizi, lakini tujitahidi kuongea na watoto zaidi kuliko kuwapiga piga ovyo. Naita kuwapiga piga ovyo kwa sababu kuna wazazi wanapiga na kuna wanaopiga watoto mpaka wanawaumiza. Jamani, watoto tumepewa zawadi na Mungu, tuwapende katika maadili ambayo tutatengeneza kizazi bora cha baadaye. Karibuni Dostaja Daily Tips, tuendelee kujifunza malezi na familia, segmenti ya afya, tiba lishe. Wageni tunaomba muendelee kusubscribe, share na wengine ili nao waje kujifunza. Msisahau pia kucomment. Karibuni sana.